Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Ndimu huko Elburgon baada ya mwanamke mmoja kujitoa uhai akiwa na mwanawe kwa kujitosa katika kidimbwi. Walioshuhudia wanasema kuwa mama huyo alikuwa pamoja na wanawe wawili, lakini mtoto mmoja alinusurika kifo. Inakisiwa kuwa mama huyo alichukua hatua hiyo baada ya kukosana na mumewe. Miili ya wawili hao imeopolewa. Rose Wangoi anatuarifu zaidi.
Ilikuwa kilio na majonzi katika kijiji cha Ndimu eneo la Elburgon, kaunti ya Nakuru, baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 36 kujiua pamoja na bintiye wa miaka 10. Inadaiwa kuwa mama huyo alijitupa ndani ya kidimbwi hiki akiwa na wanawe wawili jana usiku, lakini majirani waliweza kumwokoa mtoto mmoja waliposikia akipiga mayowe.
Kitu kama saa 2 ndio nilisikia duru. Duru kidogo tu, nikafikiri ni watoto tu wa neighbor wanalia. Nikasikia inaongezeka, inaongezeka. Hapa nilikuja tu peke yangu. Nikaona geti imefunguliwa, nikaingia, ndio niliona mtoto akitambaa akiwa kwa maji. Sasa mimi niliweka tu mguu yangu moja kwa maji, nikachukua huyu mtoto. Nikaona ni mtoto ninajua, nikamvalisha nini sweta yangu na nikaenda kwa neighbor tukasaidiana.
Wapiga mbizi waliitwa kuopoa miili na shughuli hiyo imekamilika baada ya miili yote miwili kuopolewa.
Lakini nikiangalia kuna mashida kwa sababu sasa hatuna madaiva.
Instead ya maofisa wa serikali kutumia pesa vibaya kwa njia zingine ambayo si mzuri, kuja kwa society, chukua community hata kama ni hapa Ndimu ama tuseme Moro at large, uchukue vijana hata kama ni 10, peleka training wapate maarifa. Hatungekuwa tumekaa hapo hiyo masaa yote.
Chanzo kamili cha mama huyo kujitoa uhai hakijabainika, lakini majirani wanadai kuwa huenda ikawa matatizo ya ndoa, kwani mama huyo alikuwa amezozana na mumewe na kurudi kwao.
Kwa hivyo ukiwa na shida usinyamaze peke yako, ongea na watu na watakusaidia, na hiyo shida itakuondokea, isifikie wakati wa depression kutenda mambo aina hii.
Wakazi sasa wanaomba serikali itilie mkazo masuala ya afya ya akili ili kuzuia visa vingine kama hivi. Miili ya mama na mwanawe inahifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Elburgon. Rose Wangoi, NTV.